Space.
Ndege ya Ubelgiji ya Brussels Air ilitua katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta Jumatatu usiku ikiwa na abiria 288 katika hatua inayoonekana kuboresha uchukuzi wa ndege kati ya Kenya na Ubelgiji. Hii ni mara ya kwanza kwa ndege hiyo kutua ama kufanya safari ya moja kwa moja humu nchini baada ya uchukuzi huo kusitishwa kwa takriban miaka 9. Kampuni ya Brussels Air ilihudumu kati ya Ubelgiji na Nairobi kati ya mwaka 2002 hadi mwaka wa 2015. Urejeo wa kampuni hiyo umetajwa kama njia moja ya kuimarisha utalii humu nchini.
It's actually 6 flights per week that we're going to fly as Brussels Airlines. And that is, as you already said, this wonderful direct link to the capital of Europe. But it's actually more than that, because we're part of the Lufthansa Group, and it's actually linking the continents, I think, a much better way, because we also have the services of Lufthansa and also Discover Airlines to Mombasa. So there's already now 18 weekly flights, and we hope to have the flights to Nairobi to also increase over time to double daily. And I think that's a wonderful connection, the direct connections as well as the onward journey to other European destinations.
Say congratulations, Brussels Airlines, and thank you very much for choosing Nairobi to have direct flights between Brussels and Nairobi. We are really very excited as a country because of this initiative, because our government has been opening the country through the visa-free regime. Right now, to come to Kenya, you don't need a visa. You just need to fill in 5 minutes your ETA and you come to Kenya. For this inaugural flight, we have 200 persons who received the ETA in a record time, and they are now here in Kenya. I want to say that this country is safe, this country is beautiful. I want to call upon all tourists around.